Mwalimu Robertinho ameshawasilisha ripoti kwa management na ripoti imeshajadiliwa kwenye bodi ya wakurugenzi weekend iliyopita. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa ni utekelezaji tu wa kile ambacho mwalimu amekishauri kwa maana ya kutangaza wale wote ambao wanatoka na wale wote ambao wanaingia. Kwa hiyo niwaambie wanasimba ya kwamba muda si mrefu tutaanza kutangaza maboresho makubwa ndani ya timu yetu kwa wanaotoka na wanaoingia, na baada ya hapo ratiba nyingine za maandalizi ya msimu zitaendelea kama kawaida.
Lakini kwa msimu uliopita Ahmed, kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, nyie ndio timu mlofunga magoli mengi, lakini timu ambayo ilofungwa magoli machache ni ninyi, ingawaje ubingwa umeukosa. Kwenye ukurasa wako wa Instagram umeandika kwamba mchezaji ambaye mwenye takwimu bora kuliko wote hajawa mchezaji bora, lakini beki mwenye assist nyingi hajawa beki bora. Kwa mtazamo wako wewe, tuzo za jana unazionaje, ama kile ulichoandika uliashiria nini?
Kuridhika kwenye ugawaji wa tuzo sio kitu rahisi kwa watu wote, kwa sababu watu wana mitazamo tofauti, lakini jukumu letu kama familia mpira kuheshimu maamuzi ya kamati ambayo tumewapa majukumu ya kututangazia wale wote ambao wanahusika. Lakini kwa jicho la kawaida ungetamani kuona mchezaji mwenye takwimu nzuri kuliko wachezaji wote Tanzania, maana yake amewazidi wote ambao wamecheza nao, anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu. Lakini Simba ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache, maana yake ni kwamba tuna safu bora ya ulinzi. Kwa hiyo aidha Inonga anastahili kwa beki bora, Shomari Kapombe anastahili kwa beki bora, Shabalala anastahili kwa beki bora, Joash Onyango anastahili kwa beki bora, kwa sababu wote hawa wanne ulinzi wao umeipelekea Simba kuruhusu magoli machache. Lakini katika hao wanne yupo ambao ana advantage zaidi, kwa maana baada ya kumaliza kuzuia amekuwa akitengeneza nafasi za mabao. Lakini yote kwa yote tunaheshimu maamuzi ya kamati. Aliyepewa vile vile naye mchezaji mzuri anastahili. Ni masuala ya kawaida kuwa na mijadala na ndio afya ya mpira wenyewe.
Lakini Ahmed, kwa takriban miaka miwili sasa tuzo ya golikipa bora klabu ya soka Simba mnaikosa. Ni miongoni mwa maeneo ambayo kwenye usajili wa safari hii mtaenda kuimarisha.
Aishi Manula amekuwa na majeraha ya hapa na pale ambayo yanakuwa yanamweka nje. Kama Aishi Manula anakuwa yupo kwenye ubora wake, hakuna kipa yoyote Afrika Mashariki hii na Kati anaweza kumzidi Aishi Manula, na hata kama amekosa tuzo, sisi bado tunamtambua Aishi Manula kama ni goli kipa bora kuwahi kutokea Tanzania. Ukitoa Kaseja, ukitoa Idi Faza, ukitoa Mohamed Mwameja, ukitoa Mambo Sasa, goli kipa mwingine bora nchi hii ni Aishi Salum